Hebu nini basi?
Mlete. Mbona nisikie, mbona nishika mimi tu?
Acha basi.
Ananiacha.
Sio fair kabisa. Yaani nyinyi mnapigana watu hawazi, watu wote waanze kuwatazama nyie. Eh?
Kwani ananiita mimi shoka?
Ah, sasa maneno gani haya, maneno ambayo yampendezi Mwenyezi Mungu?
Mimi sikuwa shoka.
Sikiliza. Kwani watakatifu? Eh? Kwani watu safi katika mioyo yenu? Sisi ni wamoja. Eh? Tanzania, Afrika yote kwa ujumla. Tunatakiwa tuwe tupendane, tuwe na upendo. Eh? Sio vizuri bana. Eh? Hebu sio fair, hebu naomba mpatane tu mweke sawa bana. Naomba pataneni. Hebu muombe msamaha. Ombaneni msamaha, yaishe. Fanya hivyo bana. Ah, sikiza, ombaneni msamaha kihekima kabisa. Ombaneni msamaha. Okay. Yes.
Naomba nishikilie mambo mara mbili. Mimi kwangu yameisha.
Hivyo ndio inavyotakiwa.
Ndio karudia sasa.
Safi sana.
Ah, kikweli rafiki yangu John, mimi kwa kweli nimefurahi sana. Nimefurahi sana kujumuika nanyi siku ya leo. Ah, John, una dada warembo sana.
Nipo leo hapa kama hivi unavyoona na familia yangu hapa, tumekaa kubadilishana mawazo mawili matatu ya hapa na pale. Lakini pamoja na hayo napenda kuzungumza jambo moja. Wewe Shida, wewe na kusisitiza tena, wewe, elimu kwako ndio ufunguo wa maisha. Elimu kwako ndio ufunguo wa maisha. Ukicheza hapo, umecheza na maisha yako, utakuwa tena huna msaada. Sasa hapo wewe hapo tunapenda kwanza kumshukuru kwanza Mungu, maana ni jambo jema na ni jambo la heri kwako. Wema hapo umebarikiwa na utaolewa na familia ya mzee Mwakatoga. Mzee alishakula mahari yako nusu kutoka kwa mzee Mwakatoga. Alipendekeza kuna kijana wao mmoja aje apose hapa kwetu. Mzee Mwakatoga kaomba kwa mzee, mzee kakubaliwa, lakini chaguo lao kubwa ilikuwa ni kwako wewe. Kwa hiyo mimi naomba litakuwa limeisha, ila kwa dada yangu hapa Jessica, dada yangu hapo Jessica hapo, cha msingi hapo ni kumuomba tu Mungu. Hayo yote ni maisha. Naomba Mungu tu akufanyie wepesi, akuzidishie. Kingine kuna ulisi hapa au karatasi kuhusu vingine vilivyomo kuhusu shamba. Hili shamba jamani ni ulisi wangu, na mpaka sasa nimeshaliuza, ila pesa sihitaji kujua matumizi. Na kuhusu hii nyumba, tutakaa hapa mwanzo mpaka mwisho, haiuzwi, haibomolewi wala haifanyiki zaidi ya kukarabatiwa tu pale itakapokuwa imeharibika. Nenda uendako, lakini ukirudi utakuja tu kukaa.
Ah, mimi sijaelewa. Umesema kwamba familia yenu mzee wangu alisha kutoa baadhi ya fedha.
Wema ndio huyu.
Oh, wow, come on. Come on. Wow, good. Ah, say, so your wife. Wow. Good. Nimefurahi sana kuwa na wewe. Okay, thank you.
Ndio nasema ametoa nusu, hajamaliza bado inatakiwa.
Oh.
Sawa sawa, sio unafurahi hapo. Ametoa nusu.
Karibu. Wow. Shida.
Mm.
Oh, welcome.
Thank
Shida. Nimefurahi sana leo kuja nyumbani.
Asante.
Lakini brother yako John huwa anakujaga kila siku. Tunapiga story, tunapishana baadhi hapa na hapa. Eh? Kwao mimi niseme tu karibu sana, hata siku nyingine njoo. Kwa leo Tunu alikuwepo hapa, ila akasema kwamba anakuja. Nimetoka kuchati naye hapa sasa hivi. Kwa kuwa be free, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Wilson,
Bwana.
hivi hebu niache.
Sasa Mpuma, hapa kipi usichoelewa?
Ina make sense kweli?
Hebu acha utoto bwana.
Nyumbani kwetu na wewe unakuwa mwenyeji? Eh?
Bwana, acha utoto Mpuma. Unajua mimi nakupenda.
Oh my God. Eh? Haiwezekani kabisa. Shida, una tatizo gani wewe? Ni binti ambaye unatakiwa usome, ni binti mdogo sana. Eh? Hivi kweli? Sikiza nikwambie. Usije ukakanyaga tena hapa nyumbani kwetu. Umenielewa?
Kwa hiyo Mpuma, mimi kosa yangu kupenda.
Wewe unataka kuamsha hasira yangu ilipo. Naomba vaa uondoke. Changamka.
Oh, Tanasha. Naona ushafika.
Eh,
Vipi sasa? Lete chai au juisi?
chai ya nini na juisi, Nicholas? Muda umeshaenda huo kwenda kazini. Nimekuja hapo umesema kuna kitu unataka uniambie. Kwa hiyo
Unajua Afrika bwana. Ukifika nyumbani kwa mtu, weka tupatie baraka kidogo.
acha mambo yako basi. Ni muda huo kwenda kazini. Alafu isitoshe tumechelewa sana.
Oh, anyway, si unajua tena bila wewe bwana pale ofisini mimi si kitu wala sio chochote.
Mbona sasa unakaa mbele yangu?
Ah, usijali mama, si unajua tena. Unajua naumia kiasi gani juu yako. Namaanisha nakupenda.
Upo serious kweli? Nicholas, unajua fika mimi ni mke wa mtu. Ina maana umeniita hapa kwa ajili ya kunizalilisha, si ndio? Mimi ni mwanamke, sio wale wanawake wa kudhalilishwa kama hivi. Baby, umeshakuja? Nimekumisi. Leo nimekumisi sana.
Sikutaki.
Nini sasa?
Nimeshasema sikutaki. Chukua kichwa cha kwako na uondoke.
Kwani nimekukosea? Nisamehe basi mume wangu.
Naomba uondoke.
Au kwa sababu nimeenda kwa Mama Amina bi.
Sitaki kujua mama Amina awe mama Mwajuma.
Nisamehe basi.
Naomba uondoke, uelewi?
Mambo mengine tunaweza tukaongea mume wangu, kuliko kufanya vitu kama hivyo. Ni vitu gani hivyo unanifanyia?
Toka kwangu.
Nisamehe mume wangu kama nimekukosea.
Endelea kuniigizia.
Mimi nisamehe, naumia.
Niigize, naleta masinema.